Tuanzie katika kaunti ya Nakuru ambapo washukiwa wawili wa wizi katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi walipigwa risasi na kuuawa katika eneo la Mabruk. Washukiwa wengine watatu walifanikiwa kutoroka baada ya polisi kuweka kizuizi katika barabara hiyo. Polisi wamesema kwamba wamekuwa wakiwasaka wahalifu hao tangu Jumatano. Na katika kaunti ya Meru, abiria wa magari ya usafiri wa umma katika eneo hilo waliachwa bila namna ya usafiri baada ya Wizara ya Usafiri kwa ushirikiano na polisi wa trafiki, idara ya mahakama na ile ya jela kukita kambi katika barabara za Meru Maua, Meru Isiolo na ile ya Meru kuelekea Nanyuki ili kukamata wenye magari wanaokiuka kanuni za usafiri katika kaunti hiyo. Waliokamatwa walishtakiwa papo hapo na kulipa faini au kifungo gerezani. Na hatimaye mbunge wa Starehe Maina Kamanda ametoa wito kwa serikali kutumia hazina ya vijana kunufaisha kina mama na vijana. Mbunge huyo alisema hayo alipokuwa akitoa hundi ya shilingi milioni 4 kuwasaidia wanafunzi wanaotoka kwenye jamii zisizojiweza katika eneo bunge lake. George Waiguru, Citizen Nipashe.